Karibu kwenye taarifa zetu za habari. Jina langu ni Lame Kaungo. Madaktari kutoka kaunti ya Migori wamesitisha mgomo wao ambao umekuwepo kwa muda wa wiki 10. Madaktari hao walikubali kurejea kazini baada ya mazungumzo ya makubaliano kati yao na serikali ya kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha madaktari KMPDU katika kaunti hiyo, Daktari Kevin Osuri, ni kuwa serikali imekubali kutimiza matakwa yao, ikiwemo kuwalipa madaktari hao mishahara yao kwa wakati unaofaa, kuwalipa marupurupu yao na kuwapa mawanda ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Osuri aliongeza kuwa baada ya masaa 24 shughuli zote za hospitali zitakuwa zimerejea kama kawaida. Na katika siasa, seneta wa kaunti ya Murang'a amedai kuwa anahofia maisha yake yamo hatarini baada ya kupata ujumbe za vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana. Haya yanajiri baada ya barua yake kwa Rais Uhuru Kenyatta ambapo alimuonya kuwa mrengo wa BBI hauna umaarufu na maana yoyote katika eneo la Mlima Kenya. Kang'ata aidha amechukua hatua na kufikisha jumbe hizo kwa kitengo cha ujasusi kufanya uchunguzi zaidi. Vile vile Kang'ata amesisitiza kwamba masuala aliyotaja kwenye barua hiyo ni ya ukweli na hajutii kamwe msimamo wake, huku akiwa tayari kupoteza kiti chake. Na katika ngazi za kimataifa, tume ya uchaguzi nchini Uganda imefutilia mbali upigaji picha au kunasa kwa kamera shughuli zozote zinazoendelea katika vituo vya kupiga kura siku ya Alhamisi wiki hii. Hatua hii inanuia kumlinda mpiga kura na usiri wa kura ili kuhakikisha uchaguzi wa haki na usawa katika uchaguzi mkuu huo. Tume hiyo imesisitiza kuwa wanahabari wataruhusiwa kuchukua picha za foleni za wapiga kura japo kwa umbali. Huku Uganda ikitarajia kufanya uchaguzi mkuu, akaunti za kijamii za Facebook za watu maarufu zimefungwa na serikali ikidai kuwa zinatumika kusambaza jumbe potovu na mada zinazoeneza uhasama. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amethibitisha kupokea dozi ya pili ya chanjo ya COVID-19. Biden amesema kuwa dozi ya chanjo hiyo ni salama, inafanya kazi kwa haraka na haina madhara yoyote. Amewarai watu kujitokeza kupata dozi ya chanjo ya COVID-19 itakapofika wakati wao. Biden ameongeza kuwa chanjo hiyo itaokoa maisha na kupunguza vifo vinavyotokana na korona.